Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru Mwenyezi Mungu, nikushukuru wewe kwa kunipa nafasi niweze kuchangia bajeti hii na mpango wa serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kusema kwamba bajeti hii ina mambo mazuri na ina mambo mengine ambayo sio mazuri. Kwa hiyo kama wabunge tuna wajibu wa kuchunguza, lakini pia tuna wajibu wa kuishauri serikali. Jambo la kwanza ambalo ni zuri naweza nikasema kwa haraka haraka ni kuondoa tozo ambayo ilikuwa imewekwa kwenye vifaa vya kuchenjua madini. Niwapongezeni kwa sababu mmeweza kuiondoa ile tozo. Hivi sasa tunaamini kwamba madini yetu yatachenjuliwa kwa kiasi kikubwa hapa nchini Tanzania, na badala ya kutoa ajira 600,000 kule India, tutakuja kutoa ajira hapa nchini Tanzania kwa sababu madini yatakuwa yanachenjuliwa hapa Tanzania, hasa kule Mererani Arusha. Jambo la pili ambalo ni zuri naweza nikaliona hapa ni kuruhusu waagizaji wa mizigo kutoka nje waweze kuchukua mizigo yao bandarini. Hili swali lilikuwa linasumbua sana. Mimi ni miongoni mwa watu walioagiza kwa muda mrefu magari na nini. Kwa hiyo tunakupongeza Mheshimiwa Mpango kwa hili. Lakini jambo baya ambalo naomba mliondoe Mheshimiwa Naibu Spika ni swala la kuweka vati kwenye taulo za kike. Wanafunzi wengi Mheshimiwa Naibu Spika wanakuwa wanapata shida sana ya kwenda shule, na mimi ni declare interest kwamba ni miongoni mwa machampion wa hedhi salama ambao tulipewa mafunzo hapa bungeni kwamba wanafunzi wa kike wanashindwa kwenda shule wakati mwingine kwa sababu tu ya kipindi chao kile cha hedhi kimekaribia. Kwa hiyo tunaomba sana kwamba hizi taulo zitolewe bure, hiyo tozo mlioweka naomba muiondoe, wanafunzi wetu wengi waweze kwenda shule. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine ambalo naomba kuzungumza hapa, tunazungumza swala la kuongeza mapato ya serikali. Lakini nimeona Mheshimiwa Naibu Spika kwamba serikali haiweki mkakati mzuri wa kuongeza mapato kwenye sekta ya gesi. Na Mheshimiwa Naibu Spika, wazungu wanasema failure to plan is planning to fail, kwamba ukishindwa kupanga maana yake umefeli, yani umepanga kufeli, yani automatically umepanga kufeli. Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii tuna uchumi wa gesi ambao serikali ilianzisha, lakini naona kuna kizungumkuti katika uwekezaji wa namna gani hii gesi inaweza katuongezea mapato. Jambo la kwanza, kuna mikondo hii inaitwa mikondo mitatu ya gesi, Mheshimiwa Naibu Spika: mkondo wa juu, mkondo wa kati na mkondo wa chini. Katika mkondo ule unaitwa mkondo wa juu, jukumu la serikali inatakiwa liwekeze, tusomeshe vijana wetu waweze kufanya utafiti wa uchimbaji na kuweza kugundua wapi kuna gesi na wapi hakuna gesi hapa nchini Tanzania. Sasa katika mkondo huu wa juu serikali imewaachia wageni, na mwisho wa siku wakifanya utafiti gharama zote zile za uuzaji wa gesi zinaenda kwa wageni. Na Mheshimiwa Naibu Spika, mimi wakati fulani nilikuwa mkuu wa shule. Tulikuwa tumeambiwa kwamba kule maeneo ya kusini kwamba tuandikishe vijana wa kidato cha tatu na cha nne, wakimaliza waende kusomea gesi katika vyuo vya VETA pale Lindi na pale Mtwara. Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda kuchunguza wale walioenda kusoma, tuliowapeleka wale wanafunzi, mkiwauliza mnasomea nini pale chuoni pale VETA, wanakuwa wanasema, wanatuambia wanasomea umeme, wanasomea welding. Yani tumewapeleka wakasomee gesi, lakini kule wanaenda kufundishwa umeme. Sasa mimi nashangaa Mheshimiwa Naibu Spika kwamba kwa nini hatuwekezi katika elimu, kwa sababu tunahitaji watafiti watoke Tanzania. Mimi nilikuwa nadhani kwamba wafundishwe sekta mzima ya gesi kuanzia sekondari, kuanzia kule primary kule chuo kikuu, na mwisho wa siku tupeleke watu nje waende kujifunza namna gani wanaweza kufanya utafiti katika sekta hii ya gesi, ili ile inayosema ni gharama kubwa na utaalamu mkubwa wa Tanzania tuweze kuwa na utaalamu. Jambo lingine Mheshimiwa Naibu Spika ni swala hili la serikali kuingiza mapato kwa kutumia sekta ya gesi. Leo hii Mheshimiwa, nikisoma hotuba ya waziri wa nishati na wizara nyingine, wanasema kwamba wana mkakati wa kusambaza gesi majumbani. Lakini jambo la ajabu sana kwamba hii gesi, mimi naamini kama kweli tungetafuta soko la Tanzania kusambaza hii gesi kuanzia pale kwenyewe inavyotoka gesi Mtwara na Lindi, wananchi waweze kuuziwa hii gesi, tungeweza kukusanya fedha nyingi sana. Sasa jambo la ajabu naambiwa kwamba serikali imeweka mkakati wa kupeleka gesi Uganda, wakati Tanzania kwenyewe hapa Watanzania tunatumia gesi, tunahitaji gesi, tunataka tuinunue hii gesi ili iweze kutunufaisha. Na jambo la umuhimu kwenye gesi, Mheshimiwa Waziri alizungumza, waziri wa nishati akasema kwamba mtu akitumia gesi, wale waliounganishiwa pale Masaki, Dar es Salaam, kwa siku wanatumia gharama ya shilingi 600, na ukitumia mkaa unatumia shilingi 3,000 mpaka 3,500 kwa siku. Sasa kama tungeweka mkakati serikali ya kusambaza gesi wananchi waweze kununua, mikaa isingekatwa Tanzania, uchafuzi wa mazingira usingekuwepo, lakini serikali ingeweza kukusanya fedha nyingi sana ambazo tungepeleka kwenye miradi ya maendeleo, badala ya kwamba leo hii miradi mingi imepelekwa chini ya 1%, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu serikali imekosa fedha. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri Mheshimiwa Mpango, huu mkakati wa kusambaza gesi majumbani tufanye kwanza Tanzania. Na leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kufikiria kuipeleka Uganda wakati Tanzania kuna soko kubwa. Kwanza Watanzania ni wengi kuliko Waganda. Kwa hiyo population ndio inayosambaza, inayosababisha masoko. Tuanze Tanzania hapa. Lakini pia thamani ya fedha ya Uganda. Leo hii ukienda pale Uganda, Mheshimiwa Naibu Spika, ukiwa na shilingi 1,000 ya Tanzania, Uganda shilingi 2,400. Kwa hiyo hata hiyo gesi tukipeleka kule tutaenda kuuza bei ya chipu sana kuliko kuuza hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sana, tunavyoshindwa kupanga sawa sawa, maana yake ni kwamba tunapoteza uchumi mkubwa hapa Tanzania. Tuweke mkakati wa kusambaza hii gesi majumbani, Watanzania waweze kununua hii gesi, serikali itapata mapato makubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo nilikuwa naomba kuzungumza ni swala hili la miradi mikubwa ambayo ipo hapa nchini Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na kizungumkuti sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba miradi mingi mikubwa ambayo ilikuwa inapaswa kutekelezwa mikoa ya kusini haitekelezwi, na tatizo ni Mheshimiwa Mpango kutopeleka fedha kwa wakati. Na mimi naomba nizungumze Mheshimiwa Naibu Spika miradi hii kwa mifano. Kuna mradi wa kwanza Mheshimiwa tumekuwa tunazungumza kwa miaka 4 hivi sasa, mradi wa LNG, Liquefied Natural Gas, ambao ni mradi mkakati pale Lindi ambao utaenda kutoa ajira nyingi sana. Serikali itaweza kuuza gesi na kukusanya mapato ili Watanzania hawa wa mikoa ya kusini na serikali iweze kupata mapato mengi. Huu mradi ukisoma kwenye vitabu vyote wanasema majadiliano yanaendelea. Mradi mwingine Mheshimiwa Naibu Spika ni mradi wa kiwanda cha mbolea pale Mtwara. Nao pia ukisoma vitabu hapa vya Mheshimiwa Waziri kila mwaka majadiliano yanaendelea. Mradi mwingine Mheshimiwa ni mradi wa kiwanda cha mbolea Lindi pale Kilwa Masoko, mradi mkubwa sana, kila ukisoma vitabu majadiliano yanaendelea. Mradi mwingine Mheshimiwa Naibu Spika ni mradi wa usambazaji wa gesi majumbani mikoa ya Mtwara na Lindi. Ukisoma kitabu cha Mheshimiwa Waziri wa Nishati na waziri hapa anasema majadiliano yanaendelea na atafuta mkandarasi binafsi, wakati Dar es Salaam pale Masaki serikali imefanya kwa kutumia kampuni tanzu ya TPDC Gaspo. Mheshimiwa Naibu Spika, tunazungumza haya kwa uchungu sana. Mradi mwingine Mheshimiwa Naibu Spika ni mradi wa kuchimba madini ya graphite pale Ruangwa Lindi. Nao pia kila siku serikali inashindwa kuweka mazingira rafiki ile graphite iweze kuchimbwa pale Lindi. Wawekezaji wako tayari, serikali inasuasua inasema majadiliano yanaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi mwingine kusini ambao mpaka leo serikali inazungumza hivyo ni mradi wa reli ya kutoka Mtwara pale bandari ya Mtwara kwenda Mbamba Bay na Mchuchuma na Liganga kule ambako tunaenda kuchukua madini ya chuma. Na huu mradi huu Mheshimiwa Naibu Spika, kiuchumi huu mradi wanasema utalasti miaka 100. Kwa hiyo hii reli ni reli muhimu kuliko reli zote ambazo Tanzania tumekuwa tunazungumza tunazitengeneza hivi sasa, reli ya kusini. Na wawekezaji binafsi wako tayari kuja kuwekeza kwenye hii reli. Lakini ukisoma vitabu vya Mheshimiwa Mpango, vitabu vya wazao vya sekta husika wanasema majadiliano yanaendelea. Ni kwa sababu tu hii miradi iko kule kusini. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi mwingine ni mradi wa hospitali kubwa ya kanda hii. Tanzania tuna hospitali za kanda. Kila mwaka hospitali ya kanda ya kusini tunazungumza ndani ya bunge hili tukimuuliza Mheshimiwa waziri wa afya, waziri wa fedha na mpango, vitabu vyao vyote kila mwaka wanasema tunatenga fedha, tunajaribu kuhakikisha kwamba fedha zikipatikana tunapeleka. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo mengi ya Tanzania haya mambo yako sawa sawa. Jambo lingine Mheshimiwa Naibu Spika, kusini ni swala la korosho. Mheshimiwa Naibu Spika, pia korosho tumekuwa tunazungumza hapa kwamba mimi kwangu Mtwara mjini ndipo maghala makubwa yapo pale korosho. Korosho ni kweli kabisa zimeanza kuoza kwa sababu muda wake umefika, zikipita miezi mitatu tangia zimevunwa zinaenda kuoza, ziende zikauzwe, wananchi wetu na halmashauri zetu za kusini ziweze kupata fedha. Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana. Kengele ya pili imeshagongwa Mheshimiwa.
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia